SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Jamani, karibuni. Karibuni sana. Hii ni hifadhi ya taifa ya Arusha. Nadhani ina vitu vingi sana. Hatutakuwa na maneno mengi kama mlivyokuwa jana Kilimanjaro. Sawa. Tunataka tuwahi tuweze kuingia ndani. Hii ni hifadhi ya taifa ya Arusha. Ni moja kati ya hifadhi za taifa zilizoko kaskazini na ni hifadhi ambayo imeanzishwa mwaka 1960. Huko nyuma kihistoria ilikuwa ni kama kipande upande wa Ngurudoto ambayo ikaitwa Ngurudoto National Park. Baadaye ikaendelea kuongezwa, ikaja upande wa mlima Meru ikachukuliwa, ndio ikaja ikaitwa Arusha National Park. Hifadhi hii ina nani, yani kwamba sio kubwa sana, lakini ina vitu vingi sana. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 322. Tuna vitu vingi sana kwenye hifadhi. Nadhani Kilimanjaro jana mmeona tu vivutio, labda ile mandhari, mlima na vitu vingine, maji na vitu vingine. Lakini hapa sisi tuna vitu vingi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavyo, nadhani nitaongelea tu kwa kifupi. Tuna vitu kama msitu wa asili, watalii wengi wanakuja ambao wanatoka nje, lakini pia tunahamasisha zaidi pia na watalii wa ndani waweze kufika. Tuna mambo ya wanyama. Wanyama nadhani mnafahamu wale Big Five. Kwenye Big Five tunakosa mnyama faru ambaye ni rhino, tunamkosa pia mnyama ambaye anaitwa simba. Wanyama hawa wote wawili hawapatikani maeneo haya, lakini ukiangalia tabia kama ya simba, simba wanapenda eneo ambalo ni la wazi ili aweze kuona mawindo yake kwa urahisi, kwa anaweza kuwinda. Lakini tumebahatika kuwa na option nyingine ya mnyama mwingine ambaye ni leopard au tunamuita chui Kiswahili. Kwa hiyo tuna huyo mnyama. Pia tuna mabonde makubwa, tuna bonde la Ngurudoto Crater liko hapo, tunaita Kiswahili Kasoko ya Ngurudoto, ambayo pia ndani yake kunakuwa kuna wanyama ambao wanapatikana mle, na kumekuwa kuna wageni wengi wanafika maeneo hayo kwa sababu ni maeneo ambayo yanavutia sana. Nadhani tukipata muda tunaweza tukakimbia haraka tukaenda kuwaona. Yaani kwamba tunaweza kwenda kuona hiyo crater ilivyo na wanyama waliomo ndani mle kwenye ile hifadhi, kwenye hilo bonde. Pia tuna maziwa. Nadhani ninaposema maziwa wengine wanafikiri maziwa makubwa kama ziwa Victoria na nini, lakini tuna maziwa yale madogo madogo ambayo ni maziwa Momela. Tuna Momela kubwa na Momela dogo, nasema big and small Momela lakes. Lakini pia tumebahatika kuwa na mlima kama mmesikia Meru. Chanzo cha Meru ni hapa, kwa sababu tuna mlima Meru. Nadhani leo wasanii mko hapa, na nilikuwa napenda sana tujue tukutane na mheshimiwa wetu Diamond ili at least watu waweze kujua kwamba kwa nini Diamond pia amekuja hifadhi hii, aweze kujionea vivutio hivi. Kwa hiyo mlima wetu kama mlivyoona mlima Kilimanjaro, mlima wetu pia ni mkubwa. Una urefu wa mita 4566. Unapishana kidogo na Kilimanjaro. Kwa hiyo Kilimanjaro ni kama baba, hapa ni kama mtoto. Na wageni wengi wanapokuja, wanakuja wanaweza kutaka kwanza kuanza Meru ili waweze kwenda Kilimanjaro. Kwa hapa ndo tunaita kama sehemu ya mazoezi kwa ajili ya mlima Kilimanjaro. Lakini pia ni mlima mgumu kwa sababu ni una, yani uko steep Kiingereza tunasema uko very steep, yani hauko gentle kama ulivyo Kilimanjaro. Kwa hiyo watu wengi wanakuja, wanaanza hapa tena wanaenda kule Kilimanjaro. Kwa hiyo nadhani ni fursa nzuri kwa nyie wasanii mliofika hapa muweze kujionea pia, mkipata pia muweze kuwa ni mabalozi, muweze kuwaambia wananchi kwamba kuna vivutio pia Arusha National Park. Ni hifadhi ambayo iko mjini. Tunasema mjini kwa sababu ukiangalia kwa umbali kutoka Arusha kuja hapa ni kilomita 32. Pia tuko jirani na uwanja wa kimataifa ambao ni KIA. Ukiangalia KIA kuja kutoka KIA kuja hapa haizidi kilomita 40. Kwa hiyo ni jirani sana. Mtu atakiwa pale Arusha anakunywa bia au anastarehe, anaweza kuja akasema ngoja nikatalii mlima Meru au kuingia katika hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa hiyo tuna wanyama wengi sana. Pia tumekuwa na ndege aina mbalimbali. Tuna flamingo. Kwenye zile lakes ambazo nimesema Momela Lakes, kuna wale flamingo, ingawa sio wale flamingo ambao ni permanent, ni wale flamingo ambao wanahama, wanakuja msimu then wanakuwa pale, wageni wanaweza pia wakapiga picha. Nadhani sasa hivi bado kuna wengine wachache tunaweza tukabahatika tukawaona pia. Zaidi ya hayo tuna shughuli mbalimbali ambazo tunasema mazao ya kiutalii. Kama mnavyoona, nadhani wengine wameshaanza kupanda hapa farasi. Hiyo ni shughuli mpya ambayo tunayo hapa. Tuna watalii ambao wanakuja wanapanda farasi. Tuna watalii ambao wanakuja kwa ajili ya baiskeli, I mean cycling.
Kuna watalii ambao wanakuja kwa ajili ya kupiga makasia. Nadhani na nyinyi pia mnaweza mkapiga dakika chache. Tena ningependa Diamond aweze kupiga makasia, kuendesha mitumbwi.
Makasia ndo hivi. Siku ya nini ile kuendesha mtumbwi. Hayo nayo mambo yawezi.
Kwenye yale maziwa kuna shughuli hiyo ya kuendesha mitumbwi.
Kurudisha.
Tuna utalii pia wa kutembea kwa miguu. Hiyo inaitwa walking. Ni muda mfupi tu, nadhani pia tunaweza tukafanya kama dakika 10 ngapi.
Simba anavyopenda maeneo ya wazi.
Na simba hatuna, tuna leopard, lakini pia leopard ni mnyama ambaye hapendi sana kuonana na mwanadamu kwa jirani. Simba hatuna hapa kwa ajili ya msitu.
Leo vipi akiamua?
Kwa hiyo mnaweza mkaenda then mkaenjoy kwa ajili ya kutembea, tukaenda kwenye waterfalls. Pia waterfall ni kivutio kilichopo hapa. Tuna waterfall ya Turulusia na tuna waterfall ya Maiyo. Unaona ni waterfall yetu ni ndefu na urefu kama wa mita 21. Kwa hiyo nadhani mkifika pale mtaenjoy mandhari, then mtaona kwa nini wazungu wanakuja kwa ajili ya hizi maliasili. Na mtakuwa pia ni mabalozi kwamba Watanzania wengi wanashindwa kuja kwa ajili ya utalii, lakini wanapoteza vitu vingi sana. Sio kukaa baa tu. Hapa kuja Mtanzania kiingilio kwa ufupi tu ni shilingi 11,800 pamoja na VAT. Kwa hiyo unakuja unakata nani yako kwa kutumia Visa kadi, Mastercard au kwa kutumia M-Pesa au mitandao yoyote, Tigo Pesa na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tuna mapunguzo makubwa kwa Watanzania wa ndani, nadhani muwe ni mabalozi ili waweze kutembelea hifadhi zetu. Tunakosa sana soko la ndani. Kwa hiyo hilo ndio naona ni la msingi zaidi la kuweza kuhamasisha watu. Kuna shughuli pia za upandaji mlima kama nilivyosema Meru. Nadhani Kilimanjaro jana mliambiwa siku 6 mpaka 7. Lakini kwa hapa kwetu kidogo, kwa sababu ni mlima mdogo, then tuna shughuli ya mlima hufanyika kwa siku 4 mpaka 3. Kule mlimani kuna mabanda ya kulala mazuri tu ya wageni wanalala. Unaona ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Kwa hiyo wanapanda siku 4 au 3 then wanashuka chini. Nadhani kwa ufupi mmepata picha kamili. Pia ukija unaweza kusema nitalala wapi? Kulala ndani kweli kuna mazingira mazuri. Tuna campsite ambazo campsite hizi ziko zile za maeneo ambao maalum tunaita special campsite. Unaweza ukaja ukalala. Kuna maeneo ambayo ni public. Yale huwa hayataki booking. Yaani wewe muda wote ukija unasema mimi bwana na hema nataka nilale ndani ya hifadhi. Unaona? Unalala basi hakuna shida yoyote. Pia tuna rest house. Rest house hapa kiingilio chake, yani malazi yake kwa siku kwa mtu mmoja ni rahisi sana. Ni shilingi 15,000 tu kwa Mtanzania. Kwa nadhani mtaona jinsi gani ilivyo cheap. Wengine mnalala mahoteli makubwa ya milioni kwa siku, lakini hapa mkija tunatoa hiyo ofa ya shilingi 15,000 ili Watanzania waweze kuja. Tutumie fursa hii kwa kweli. Tuweze kuhamasisha Watanzania wenzetu waweze kuja kwa ajili ya utalii wa ndani. Kuna vitu vingi sana, nadhani leo hatutaweza kuifanya vyote.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.